Ramadhani yako vizuri. Allah ana malengo makubwa kwako. Malengo ni mawili: ima kuna kheri haujaikamilisha sawasawa, uikamilishe, ama kuna shari uiombe radhi na tauba. Hayo mawili yafanye sasa. Na sisi alhamdulillah, fursa hii tumeipata. Man sama Ramadhana imana wa ihtisaba, atakayefunga Ramadhani hali ya kuwa na imani. Imani wal iman i'tiqadun bil qalbi wal qawlu bil lisan wal amalu bil jawarih. Itikadi safi, maneno safi, matendo safi. Vitu hivi vitatu ndio vinatengeneza imani ya mtu. Maisha yako ya duniani unapata hadhi kwa sababu hiyo, na kaburini utapata hadhi kwa sababu hiyo, na siku ya Kiyama watu watachaguliwa kwa sababu hiyo. Man sama Ramadhana imana wa ihtisaba, yeyote kafunga Ramadhani kwa imani hiyo, ana imani, maneno yake yako sawa sawa, itikadi yake iko sawa sawa, na matendo yake yako sawa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo ana garanti kwa Allah, ghufira lahu, anasamehewa. Na ni jambo gani zuri kama kusamehewa? Waonaje wewe kijana, mtoto, umekosana na mzazi wako, alafu mzazi wako anakuambia nakusamehe, utajisikia raha ya kiasi gani? Kuna raha inapitiliza mpaka unalia machozi kwa wewe kupatana na mzazi wako kwa miaka 5 mlikosana, na baba akasema siko radhi na wewe, lakini baba siku hiyo akakwambia, mwanangu, kwa hichi ulichonifanyia na kusamehe yote. Ile raha utakayoipata ni kubwa sana. Basi raha kwa Allah itakuwa ni zaidi ya hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala, sallallahu alaihi wasallam anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hata kama umekwenda na madhambi hanana samaa, hanana samaa ni ujazo wa mbingu na ardhi, hapa katikati pamejaa madhambi, lakini midhali umekwenda mbele ya Allah ukiwa umefunga na umesamehewa, Allah anakusamehe madhambi yote, wala haibali. Ndugu zangu, fursa hii tunayo mwezi huu, na hakuna mwezi mwingine ambao umeeleza mambo kama hayo isipokuwa mwezi huu ambao tunaandamana nao hivi sasa. Hadithi ya pili ikasema, man qama ramadhana imana wa ihtisaba, atakayesimama, na anayesimama kapewa miguu eti. Man qama, atakayesimama, na kisimamo chenyewe hakipatikani ila ndani ya mwezi huu. Mtume akasema tena, fursa hiyo wamepewa ummati wangu, atakayesimama imanan wa ihtisaba, kisimamo chake kasimama amama baina yada illah, anasimama akijua kwamba yuko mbele ya Allah, akitaraji malipo kwa Allah. Hilo nalo pia Mtume akasema ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, nayo pia huyo tunamsamehe. Nayo pia fursa hii, kuna watu wamesimama, kuna watu hawajasimama. Na ndio maana nimetangulia kusema yule ambaye hajakamilisha kheri ya yeye kusamehewa, falyutim, bado muda nao atimize hilo. Yawezekana gari hili hili la Ramadhani mwakani likawapakia wengine, wewe ukaachwa kupakiwa kwenye gari hili. Mwaka huu alhamdulillah tumelipanda, litatushusha lenyewe, litasubiri abiria wengine mwaka ujao.
Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani inaondoka, Ramadhani ndio inatuaga bado siku 4 5, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo hai daima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakia kuabudiwa siku zote. Ndio maana Mwenyezi Mungu atuwekea sala tano kwetu Waislamu ili tumwabudu Mwenyezi Mungu kila siku. Unapoamka sala alfajiri, mchana uko kwenye mapumziko yako sala ya dhuhuri, kupumzika kidogo sala ya alasiri, jua linazama sala ya magharibi, Mara sala isha muda kwenda kulala umefika, ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anatakiwa kuabudiwa. Lakini yule ambaye tunasema kwamba man kana yaabudu Ramadhan fa inna Ramadhana qad intaha, kama ambavyo alisema Sayyidina Abubakar katika hotuba yake, man kana yaabudu Ramadhana fa inna Ramadhana qad intaha, yule ambaye alikuwa anaiabudu Ramadhani, yeye anasali mwezi wa Ramadhani, kafunga mwezi wa Ramadhani, sasa Ramadhani imeshakwisha, basi ajue kwamba yeye na ibada yake ya Ramadhani itakuwa ni ibada ya msimu, na Mwenyezi Mungu ibada za hivyo hazikubali. Ndani ya Uislamu hakuna ibada za msimu.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani tumejitahidi, tumefanya ibada, tumedumu katika swala zile za fardhi, lakini hata za suna, tumejitahidi kutoa sadaka, lakini vile vile tumejitahidi kulishana baina ya Waislamu. Waislamu wamefuturisha na sadaka nyingi nyingi zimepatikana. Kwa ni vizuri katika mwezi ambao sio Ramadhani, basi hizi ibadati ziendelezwe, kwani malengo kabisa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni uchamungu. Mwenyezi Mungu amesema nimewafaradhisheni kufunga ili mpate uchamungu. Kwa baada ya Ramadhani hizi ibada ziendelee kufanyika ili lengo la funga kabisa lipatikane ambayo ni uchamungu.
Na hotuba imekaa vizuri kwamba inatupasa watu tu baada ya Ramadhani kuisha, lakini tuendelee kuyatekeleza yale tuliyokuwa tunafanya Ramadhani ambayo ni mazuri zaidi na kuyaacha yale ambayo tulikuwa tunajizuia nayo. Sio kwamba Ramadhani inaisha basi na watu wanaamua kuyafuata yale ambayo wajayaacha kwa muda. Unaona? Kwa sababu bado Ramadhani imepita, lakini bado Mwenyezi Mungu anataka tufanye mazuri, kwa sababu Ramadhani ni sehemu ya darasa.
Kama ambavyo khatibu leo alivyozungumza, ina maana kuna watu wanafanya ibada mwezi wa Ramadhani, kuna watu wanafanya ibada siku ya Ijumaa mpaka Ijumaa, lakini sisi kama Waislamu inatupasa na inatuwajibisha tufanye ibada katika siku zote, masaa yote. Pale inapokuwajibikia kufanya ibada basi ya kumcha Mwenyezi Mungu, basi unataka ufanye ibada kama ambavyo Mwenyezi Mungu amesema itakillah haithu ma kunta, tumche Mwenyezi Mungu kokote tutakapokuwa ibada.
Shukran. Na mtazamaji wa MbeyaYetu Online TV, hivyo ndivyo ambavyo waumini wa msikiti huu wa Baraa bin Azib wanatoa maoni yao baada ya swala hii ya Ijumaa. Kumbuka leo ni Ijumaa ya mwisho kabisa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kutoka hapa katika msikiti wa Baraa bin Azib, ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.